Unaifahamu klabu ya Wiliete Benguela ama Silver Stickers? Ama je, unaifahamu Elgeco Plus ya pale nchini Madagascar? Kama hauvifahamu vilabu hivi, karibu sana leo tuzungumze kupitia IREM TV vilabu ambavyo vinaweza kukutana na klabu ya Yanga katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua mbili za mwanzo, kwa maana ya first preliminary round pamoja na second preliminary round. Karibu sana mwana IREM TV, tuzungumze mara baada ya draw ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kupangwa na klabu ya Yanga kupangwa na klabu ya Wiliete Benguela ya pale nchini Angola, lakini pia kupangiwa wapinzani wawili ambao upo uwezekano wa kukutana nao ikiwa watashinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wiliete Benguela ni klabu ya Silver Star ya pale nchini Malawi pamoja na klabu ya Elgeco Plus inayotumikia au inayotumika katika ligi ya soka pale nchini Madagascar katika mji wa Antananarivo. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kufahamu ni historia fupi tu ya klabu ya Yanga katika mashindano ya CAF mpaka leo walikofikia. Miongoni mwa vitu ambavyo viliwagusa watu wengi na viliwafanya utazame mpira wa Tanzania katika picha ya tofauti ni mara baada ya klabu ya Yanga kufanikiwa kufika katika hatua fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakati ambao walifanikiwa kuifunga Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini kwa jumla ya magoli 4-1, na mara baada ya hapo wakafuzu hatua fainali na wakaenda kupoteza kwa uwiano wa magoli ya ugenini na nyumbani, kwa maana ya kupata faida ya magoli ya ugenini dhidi ya USM Alger, na hatimaye wakaukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga ilikuwa timu ya kwanza kufanya hivyo, kwa maana ya kufikia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Yanga ni klabu ya kwanza kutokea Tanzania kufikia historia hiyo ya kufikia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sio mashindano ya CAF, ila kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ilishawahi kufika fainali, lakini ni kabla ya mashindano ya kombe la shirikisho kufahamika kama CAF Confederation Cup. Sasa mara baada ya historia hiyo, klabu ya Yanga inaendelea kusalia katika rekodi za kawaida kabisa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Rekodi hizi za kawaida ambazo nazigusia ni pamoja na klabu hiyo kufanikiwa kufika katika hatua ya robo finali. Unakumbuka mara ya mwisho wamecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini mwaka jana kuishia katika hatua ya makundi, na hiyo imekuwa ni historia ya klabu ya Yanga. Hatua kubwa ambayo wamewahi kuipiga ni hatua ya robo finali, ila nyuma ya hapo wameishia katika hatua ya mtoano kwa maana ya preliminary rounds ama second preliminary round, ama kuishia katika hatua ya makundi. Na kihistoria klabu ya Yanga ni miongoni mwa klabu kongwe baina ya vilabu vyote ambavyo wamepangwa kukutana navyo msimu huu katika CAF Champions League katika hizi preliminary round, kwa maana ya first stage pamoja na ile preliminary round ya kwanza kabisa. Mwaka 1935 ndipo ambapo klabu ya Yanga ilipoasisiwa, lakini vilabu hivi vingine kidogo, klabu yenye historia kubwa zaidi ni klabu ya Silver Stickers ya pale nchini Malawi, ambayo hiyo imeanzishwa mwaka 1977, ndio klabu pekee yenye historia kubwa zaidi ukiondoa klabu ya Yanga katika hivi vilabu vitatu ambavyo vinapanga kukutana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tuanze kuangalia klabu moja baada ya klabu nyingine katika zile ambazo zitakwenda kukutana na Yanga katika hatua hii. Klabu ya kwanza ambayo inakwenda kukutana na Yanga katika hatua hii ya preliminary round, kwa maana ya hatua ya kwanza kabisa, klabu ya kwanza ni Wiliete Benguela ya pale nchini Angola. Ni klabu ambayo watu wengi hawakuwa wakiifahamu pengine mara baada ya timu hiyo kutangazwa. Watu wengi wameingia Google na hapa na pale kwa ajili ya kutafuta historia za klabu hii, lakini pia kuiangalia klabu hii ni klabu ya namna gani. Mimi nitakupa nafasi ya kupata maarifa na uelewa wa klabu hii, nini ambacho imefanya kwenye Champions League, lakini pia ni klabu ya namna gani na utegemee nini kutoka kwao. Kwanza fahamu ya kwamba klabu hii sio klabu kongwe, kwa maana ya sio klabu yenye muda mrefu. Inawezekana swala la uwekezaji likafanya klabu hii ikafanana na vilabu vingine kama Pyramids na vinginevyo ambavyo licha ya kutokuwa na muda mrefu lakini vimekuwa na nafasi nzuri ya kushindana. Inawezekana, lakini ni jambo ambalo lote linabakia katika probability, kwa maana ya makadirio kwamba inaweza kufanya vizuri. Lakini kilichowashangaza watu wengi katika ligi ya Angola mwaka jana ni klabu hii ambayo ni changa, imeanzishwa mwaka 2019. Maana yake inadumu katika historia yake ya maisha ya kuishi kama klabu kwa kipindi cha miaka 6 peke yake.
Sasa hiyo miaka 6 ya kuja kushindana ukifananisha na hiyo miaka 6 ya klabu ya Yanga kwenye performance ya CAF Champions League haifanani hata kidogo. Yanga imeshashiriki Champions League zaidi ya mara 15, wakati hao Wiliete Benguela wao katika hii miaka 6 wamefanikiwa kushindana katika ligi ya Angola. Wiliete Benguela iliwastaajabisha wapenzi wa soka pale nchini Angola mwaka jana mara baada ya kuwa na wastani wa kukusanya angalau alama 2 katika kila mchezo ambao wameucheza kati ya michezo 30 ya ligi kuu soka nchini Angola, Girabola League. Na nasema hivi kwa sababu wamefanikiwa kukusanya alama 60 katika ligi kuu soka pale nchini Angola, wakiachwa alama 8 pekee na Petro Atletico de Luanda ambao ndo mabingwa wa ligi ya Angola. Wameachwa kwa alama 8 pekee yake mara baada ya michezo 30. Petro Atletico alipata alama 68 na Wiliete Benguela walipata alama 60. Na ukumbuke ligi ya Angola ni miongoni mwa zile ligi ambazo zitaleta angalau klabu mbili katika mashindano ya Afrika, kwa maana ya klabu mbili katika Champions League na klabu mbili pia katika mashindano ya kombe la shirikisho. Sasa Wiliete Benguela na Petro Atletico ndio wanaokuja kwenye CAF Champions League na Wiliete atakutana na klabu ya Yanga. Kitu ambacho kimewastaajabisha watu wengi ni Wiliete kuwa na matokeo mazuri zaidi katika ligi ya Angola, ikiwa ni pamoja na kuviacha vilabu kama Bravos ambayo mwaka jana ilicheza kombe la shirikisho, lakini pia iko Sagrada Esperanca ambayo ni miongoni mwa vilabu vikongwe, lakini pia iko Primeiro de Agosto. Watu wengi wanaifahamu Primeiro de Agosto ambayo inayo imeshindwa kufua dafu dhidi ya Wiliete Benguela katika msimu wa mwaka 2024-25, kiasi cha timu hiyo kumaliza nafasi ya pili na kupata automatic qualification ya michuano ya CAF Champions League. Yanga wategemee nini kwa Wiliete Benguela? Jambo la kwanza ambalo Yanga wanapaswa kulitegemea ni ugumu wa uwanja wa ugenini. Wiliete Benguela wana sifa ya kukusanya mashabiki wengi sana katika uwanja wao wa nyumbani, miongoni mwa zile timu zinazoshiriki ligi ya Angola, na uwanja ambao wanautumia unabeba watu takriban 35,000. Kwa hiyo inawezekana Yanga wameshacheza katika viwanja vigumu. Fainali unakumbuka wamecheza katika uwanja wa ugenini dhidi ya USM Alger ya Algeria, lakini uwanja huu utabeba mashabiki 35,000 katika mchezo wa kwanza ambao Yanga watakuwa ugenini, kwa maana ya kwamba katika ile ratiba Yanga wataanzia ugenini na mara baada ya hapo watakwenda katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya Benjamin William Mkapa kwa ajili ya mchezo wa marejeano. Huo ni mchezo wa duru ya kwanza ambao unatarajiwa kukutanisha Yanga dhidi ya Wiliete Benguela. Lakini mchezo wa pili ambao Yanga wataenda kukutana nao ikiwa watamfunga Wiliete Benguela, anapewa nafasi kubwa Yanga kwa sababu ya historia, ubora wa wachezaji aliokuwa nao, pia pamoja na nafasi ya kushindana, ndio ambayo inasababisha tumpe Yanga nafasi kubwa ya kufuzu kutoka mchezo wa kwanza kwenda mchezo wa pili. Lakini pili, kwa sababu pia ataanzia katika uwanja wa ugenini, maana yake ana nafasi kubwa zaidi ya kuja kumaliza mchezo katika uwanja wa nyumbani. Taifa la Angola ni miongoni mwa yale mataifa ambayo yameendelea kisoka na yamepiga hatua kisoka. Mnawaona ligi yao ya nyumbani namna ambavyo imeimarika na imeboreka, lakini pia ukaribu wao na baadhi ya mataifa ya Ulaya unawasababisha kupata wachezaji kutoka taifa kama Brazil, mataifa kama Ureno na mataifa mengineyo kwa urahisi zaidi. Ikiwa Yanga itafanikiwa kufuzu katika mashindano haya ya CAF Champions League kutoka ile preliminary round, watakwenda katika round ya kwanza kwa maana first round, na wanatarajiwa kucheza na moja kati ya vilabu viwili ambavyo mmoja atakayeshinda kwenye mchezo wao wa kwanza preliminary round atakutana na klabu ya Yanga. Klabu ambazo anatarajiwa Yanga kwenda kukutana nazo, klabu ya kwanza ni Elgeco Plus ya pale Madagascar na klabu ya pili ni Silver Strikers ya pale nchini Malawi. Sasa inawezekana Elgeco Plus ikawa timu ya kawaida, watu wengi hawaijui sana Elgeco Plus na nini na hapa na pale, lakini klabu ambayo inatolewa macho zaidi na inapewa nafasi kubwa ya kufanikiwa katika mchezo huu wa kwanza pia ni klabu ya Silver Strikers ya pale nchini Malawi. Silver Strikers ni nani na kwa nini wanapewa nafasi? Kwa nini pia wanakuja kama watu ambao wanahesabika kama wageni lakini wanapewa nafasi kubwa? Mara ya mwisho Silver Strikers kucheza mashindano ya CAF ilikuwa ni mwaka 2018 na walishiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wahesabie Silver Strikers kama miongoni mwa vilabu ambavyo pale Malawi vinapewa sana nafasi kubwa na vinaheshimika sana katika TNM Super League ambayo inafanyika pale nchini Malawi. Kwanza wamejijengea mashabiki wengi, lakini pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo in terms of uwekezaji viko vizuri, na ndio maana Tunawapa nafasi kubwa ya kufuzu katika mchezo wao dhidi ya Lugogo Plus. Silver Stickers tunawapa hiyo nafasi. Nakumbuka wameshawahi kuja Tanzania kwa ajili ya kushiriki mashindano ya vilabu ambayo walikuwa wanahusisha Afrika Mashariki na Kati wakati ule, na walikuwepo katika kundi moja na AFC Leopards, walikuwepo katika kundi moja na klabu ya Yanga pia, lakini pia walikuwepo na kwenye kundi moja na Kampala SC ya Uganda, na wao Silver Stickers walimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kundi ambalo Yanga pia alikuwepo. Wakati huo kama unakumbuka, mpaka Small Simba ilikuwepo pia katika mashindano wakati jamaa wanakuja hapa mwaka 1985. Mbali na hapo, hii si klabu ambayo watu wengi wanaipa nafasi ya kupenya pia dhidi ya klabu ya Yanga licha ya takwimu zake ambazo kidogo nitakuelezea, alafu utaona wapinzani wa klabu ya Yanga ni wapinzani wa namna gani. Nielewe sawa sawa, Silver Stickers ni bingwa wa taifa la Malawi na imefanikiwa kushinda baadhi ya vilabu ambavyo viko kule ambavyo vimeshindwa kufanya vizuri mbele yake. Sasa ikiwemo wale Mighty Warriors pia wameshindwa kufuzu kwenye CAF Champions League mbele ya Silver Stickers. Sasa Silver Stickers ni miongoni mwa timu ambazo zinashikilia historia pale Malawi ya kuwa na long unbeaten run, kwa maana ya ule mwendo wa kutokufungwa kwa muda mrefu. Takriban michezo 17 katika msimu uliomalizika hawajafungwa michezo 17 mfululizo. Ni historia ambayo kidogo inafanana na Yanga kwenye namna ambavyo klabu hiyo imeweza kumaintain kutokufungwa.